Au naakilisha mtu ambaye asiyekuwa na hekima. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na hekima anaposhiba chakula mtu asiyekuwa na hekima wala maadili au heshima kwa Mungu, akipata mahitaji yake yote na shibe, akala kashiba, uishi bila mipaka, ni hatari sana. Huyo mpumbavu, mtu ambaye ana hekima, ana maadili, ana heshima kwa Mungu, anapopata nafasi ya kutimiza mahitaji yake yote ya mwili, kama unayojua kujenga, anajenga, pesa anazo, sijui ameolewa, ameoa, watoto anao, wanasoma, kila kitu, yani everything, anaweza kufanya chochote anachoweza kufanya. Mpumbavu huyo anapojikuta ameshiba, ye njaa sio shida zake, yeye ana shida. Basi mpumbavu huyo, mtu huyo uishi bila mipaka kwa wengine, ufanya mambo ambayo bila mipaka, ufanya unyanyapaa, uishi bila mipaka huyo mtu. Sijui kama unanielewa, natamani unielewe vizuri mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Mambo haya ni mambo ambayo yanasababisha nchi unazoziona au nchi yako kuingia kwenye matatizo, kuishi shida ambazo wanaziishi mpaka leo, kupitia wakati mgumu ambao mpaka leo wanapitia. Ni kwa sababu ya mambo manne tu yanapotawala ndani ya nchi, yanapotawala ndani ya familia, yanapotawala ndani ya ukoo, jua mambo yote hutikisika. Haleluya. Lakini hapa na focus sana na nchi, nazungumza na taifa, nazungumza na mataifa. Ujumbe huu utakapoupata, share, mrushie ndugu yako, share popote unapoweza kushare. Ujumbe huu utawasaidia wengi, utasaidia mataifa, utasaidia viongozi. Haleluya. Ni mpumbavu ambaye mtu hana hekima. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Anaweza akawa na kiburi, kujiona huyo mtu. Kwa hiyo yeye akishafikiri kushiba atakuwa na kiburi, atakuwa anajiona, au kuishi maisha ya starehe. Mtu huyo atakuwa anaishi maisha tu ya starehe, atafikiria kuhusu wewe, atafikiria kuhusu nchi yake, atafikiria kuhusu watu walioko chini, kwa sababu yeye shibe imejaa ndani yake, imejaa nyumbani mwake, imejaa mfukoni mwake, imejaa akilini mwake, hatafikiria mambo hayo. Kwa hiyo mtu huyo ni hatari sana kwa taifa, kwa nchi. Haleluya. Kwa sababu ni mtu ambaye atakuwa na kiburi sana, ambiriki, ashauriki. Umeona? Uishi maisha ya starehe kupita kiasi, ukosa shukrani, uanza kudharau watu wengine. Haleluya. Au kuwa mzigo kwa jamii. Mtu huyo atakuwa mzigo kwa jamii kwa sababu jamii haitampenda. Atakuwa ni mtu mchocheaji wa maovu. Atakuwa ni mtu ambaye mchocheaji wa nini? Wa maovu. Huyo mtu mpumbavu anaposhiba chakula atakuwa ni mtu ambaye mfanyaje? Mchocheaji wa maovu. Haleluya. Atakuwa mpumbavu zaidi, hata kuongeza dhambi au kusababisha dhambi kujaa kwenye taifa, kwenye nchi. Atakuwa ni mtu ambaye anayesapoti, anayeshiriki, anayechangia mchango mkubwa kuongeza dhambi kwenye jamii, kwenye taifa.